Siku ya tano ya kufukuliwa kwa makaburi ya watu wanaoaminika kuzikwa baada ya kufa njaa. Kisa ni ahadi ya kumwona Yesu kama walivyoagizwa na mhubiri matata Paul Mackenzie wa kanisa la Good News International. Katika operesheni ya ufukuaji makaburi, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki alikuwa katika mstari wa mbele wa kukagua.
Mnajua? Kujeni pande hii.
Hii leo miili iliyofukuliwa ni 17. Sasa idadi ya iliyofukuliwa ni 90. Kindiki aidha ameelekeza eneo hilo kudhibitiwa na vikosi vya usalama na hakuna yoyote atakayeruhusiwa katika eneo hilo kuanzia saa 12 leo jioni.
And in that connection, effective today, we have upscaled, or we want to upscale, the ongoing rescue activities around this property, and we are setting up a multi-agency search and rescue operation which must commence from tomorrow morning.
Huku akisema makanisa yanapaswa kudhibitiwa, Kindiki pia ameitaka idara ya mahakama kumfunga maisha gerezani mhubiri Mackenzie.
I was glad to hear the Director of Public Prosecution saying that he is exploring charging Mr. Mackenzie and his group with terrorism. And I want to encourage the Director of Public Prosecution that it is not far-fetched to build a case of terrorism from what we have witnessed so far from this scene of crime. It is not impossible.
Waziri huyo amelaani vikali tukio hilo alilolitaja kama la ugaidi na uhaini. Aliongeza kuwa kuna baadhi ya viongozi wa dini chuma chao kimotoni.
And as I speak, we have opened a formal inquiry on one of the religious organizations also based here in Malindi, and already we are getting crucial leads that perhaps what Mr. Mackenzie was doing could just be a tip in the iceberg.
Vilevile amewahakikishia wananchi kuwa vikosi maalum vimeagizwa kuendeleza shughuli za uokoaji katika msitu huo. Kwa sasa idadi ya waliookolewa ni 34, huku 18 wakiwa wanawake na 16 wakiwa wanaume. Ni hali ambayo kwa sasa imefanya vyumba vya kuhifadhi maiti kujaa katika hospitali ya Malindi. Shughuli ya ufukuaji itaendelea huku uchunguzi wa maiti ukitarajiwa kuanza wakati wowote. Harriet Chimea, runinga ya K24.